Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo, habari za wakati huu mwanafamilia wa Wolves Sports Media. Langu jina ni Florence Renatus. Asante kwa wewe ambaye umechagua Wolves Sports Media na asante kwa wewe ambaye unatazama video hii muda huu hapa. Nikwambie tu ya kuwa kwa story nyingine zaidi nyingi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Ebana, nianze kwa kukwambia tu ya kuwa Ligi Kuu ya Tanzania Bara hii leo inatarajiwa kuendelea kwa michezo mitatu kuweza kupigwa, wakati huo bingwa akiwa ameshaweza kujulikana. Michezo hiyo mitatu ambayo itaweza kupigwa itakuwa kati ya JKT Tanzania dhidi ya Azam FC majira ya saa 10 kamili za jioni, Kagera Sugar dhidi ya Coastal Union majira ya saa 10 kamili za jioni, wakati Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold majira ya saa 1 kamili za usiku. Hiyo ndio michezo mitatu ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambayo itaweza kupigwa siku ya leo. Tuachane na hilo. Ebana, hapo jana tuliweza kumsikiliza afisa habari wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambaye yeye anajiita afisa habari wa vilabu vyote barani Afrika, Bwana Ali Shabani Kamwe, ambaye kupitia mkutano na wanahabari aliweza kuzungumza na kusema ya kuwa mchezo wa hapo kesho ambao wataweza kucheza dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utapigwa hapo mkoani Dodoma, wameweza kuupa jina la Gamondi Day, na wamefanya hivyo ili kuweza kulishukuru benchi la ufundi la kikosi hicho cha Young Africans ambalo limeweza kuwawezesha kutetea tena ubingwa wao wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara licha ya ushindani ambao ulikuwa ukiweza kutajwa tangu msimu ulipoweza kuanza. Na katika kuendelea, Ali Kamwe aliweza kuzungumza na kusema kuwa itakapofika dakika ya 30 ya mchezo, basi mashabiki wote wa Young Africans ambao watakuwa uwanjani watapaswa kusimama kumpigia makofi kocha Gamondi na benchi lake lote zima la ufundi kwa dakika moja tu, kama sehemu ya kumpa heshima kocha huyo kwa kuwapatia ubingwa wa kihistoria wa mara 30. Na Ali Kamwe aliweza kusema ya kuwa kama kuna shabiki yoyote ambaye ataweza kuweza kunyoa dongo, nikiwa na maana ya kipara, kama kocha mkuu wa kikosi hicho Mwalimu Miguel Gamondi alivyoweza kunyoa, basi afanye hivyo katika sehemu ya kuweza kumpa heshima kocha huyo. Na tayari mambo yameshaanza kujipa. Baadhi ya mashabiki wa kikosi cha Young Africans wameonekana kuweza kuitikia mwitikio huo, baadhi yao wakionekana wananyoa vipara na wengine tayari wameshakwisha kunyoa. Bana, hizi ni baadhi ya picha tu na video zikiwa zinawaonyesha mashabiki hao kikosi cha Young Africans ambao wamenyoa madongo au vipara kama sehemu ya mwitikio wa kile ambacho aliweza kukizungumza afisa habari wa kikosi cha Young Africans. Bana, hilo ndilo ambalo linaendelea kwa sasa huko katika mitaa ya Jangwani. Tusubiri tu paredi la mabingwa wao mara 30 wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa wakati huu. Kwa story nyingine zaidi nyingi za kimichezo kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.